Unabii wa Ufunuo wa Yohana 13 sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 na tuanzie pale mstari wa 11. Binasema nini? Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akinena kama joka, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha ya mauti lipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waliosujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wandogo kwa wakubwa, na matajiri na maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sehemu ya kwanza nimezungumza juu ya mnyama ambaye anatoka katika bahari. Yaani nikasema kwamba bahari ni mkusanyiko wa watu. Mnyama wa kwanza alikuwa ametoka katikati ya watu. Na unaelewa kwamba huyu kiongozi wa Vatican ambaye ni president wa Vatican na kiongozi wa dini ya Katoliki alitoka katikati ya watu. Kulikuwa na watu, kwa maana dini ya Kikristo ilikuwa, dini ya Katoliki ilikuwa na watu. Lakini kuna mnyama mwingine hapa tunasoma kwamba Biblia inasema kwamba anatoka katika nchi, na huyu ni mfalme ama kiongozi wa Marekani ndiye anazungumziwa mahali hapa. Ametoka katika nchi, ina maana kwamba ametoka mahali ambapo hakuna watu. Taifa la Marekani, kama vile unajua kwamba ilikuwa ni mkusanyiko wa watu wale ambao walikuwa wameteswa, Wakristo ambao walikuwa wameteswa, wakaona kwamba haya mateso yamekuwa mengi, wakaunda serikali fulani, wakatokea pale. Hata leo hii unapoona vijana na wasichana na watu wanafanya maovu pale, mababa zao waliwahi kuteseka na wakatengeneza serikali fulani. Kwa hivyo serikali ya Marekani ndio inazungumziwa mahali hapa, ambayo ilizuka mahali ambapo hakuna mkusanyiko wa watu. Haikuzuka baharini, mbali ilizuka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, Biblia inasema kwamba alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Huyu mnyama amezuka ako na pembe mbili, ikiwa na maana kwamba taifa la Marekani ukiangalia vizuri, walipoinuka walisapoti Ukristo sana. Na Ukristo unawakilishwa na mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba akanena kama joka. Ni mwanakondoo ako na pembe mbili, lakini akaongea kama joka. Ina maana kwamba ako na connection ya yule mnyama wa kwanza. Ako na connection ya yule ako na connection ya shetani ama yule mtawala wa Rumi ya kipangani ambaye alikuwa anatumika na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4 inasema kwamba akatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza, yaani akatumia yule uwezo wa yule mnyama alizuka katika bahari, yaani kiongozi wa Vatican. Na unaelewa kwamba kwa nini anatumia huo uwezo. Kigungu katika wakati wako ulize who is the chairman of UN, utapewa secretary, utapewa chairman pale. Lakini chairman ambaye huwa anasaini matukio yote ya dunia, vitu zote ambazo zinahusu dunia yote, ni Pope ama ni kiongozi huyo wa Vatican, president wa Vatican ndio anasaini vitu zote za UN ama United Nations ama vitu zote zinazohusu dunia yote. Ndio maana Biblia inasema kwamba akatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza. Akifanya jambo lazima likuwe limekuwa signed na huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na number 5 nasema kwamba anafanya dunia na wote wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake lilipona.
Nimeeleza katika sehemu ambayo imepita, sehemu ya kwanza, ya kwamba inapoongelewa juu ya jeraha, ukumbuke kwamba kuna wakati ambao kiongozi wa France ama kiongozi France ilipata nguvu sana, wakakamata Pius wa sita, wakamwambia hufai kushika dini na ushike serikali, lazima ushike sehemu moja. Na hapo ndipo sasa jeraha la mauti wakamuondosha katika serikali. Lakini baadaye unaona kwamba walikuja kupewa utawala katika Vatican, wakapewa kainchi kandogo katika kanaitwa Vatican, hata leo wanakatawala. Ukiuliza ama ukigungu katika wakati wako, who is the president of Vatican, utapata kwamba ni Pope ndiye president pale. Kwa hivyo jeraha la mauti lake limepona baada ya kuwa amerudishwa katika serikali. Wakati ule alikuwa amenyimwa serikali akawa amepewa dini peke yake, lakini saa hii jeraha la mauti limepona kwa maana amerudishwa katika serikali. Ndio kinachoongelewa kuhusiana na jeraha la mauti. Mimi nasema kwamba anafanya ishara kubwa hata moto kushuka kutoka mbinguni. Unajua kwamba serikali ya Marekani anayezungumziwa hapa ni utawala wa Marekani. Nasema kwamba anafanya ishara kubwa hata moto kutoka mbinguni. Ujue Marekani na support Protestant sana. Na katika hao wa Protestant kuna manabii wa uongo kule. Na watatumika katika kufanya ishara kubwa sana. Biblia inasema kwamba hata moto kutoka mbinguni wataushusha. Najua unaelewa hapo sasa. Na number 7, baadaye wale manabii wa uongo wataanza kutengeneza sanamu za wanyama kama vile imeandikwa katika Biblia ya kwamba huyu kiongozi watalazimisha waanze kutengeneza sanamu. Hata leo hii sanamu ya mnyama ipo. Ukienda katika kanisa ya Katoliki utapata kwamba kuna daspi wanaabudu hapa. Biblia inasema kwamba usiabudu Mungu mwingine. Penginepo inasema kwamba kwa jina langu mkiomba neno lolote kwa jina langu nami nitawapeni. Katika, I think ni katika kitabu cha Yohana pale 14:13 pale. Nasema kwamba mkiomba kwa jina langu, lakini sio kwa jina hii dasp ama sio kwa uwezo wa hii dasp, lakini kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ndio iko na uwezo wa kupitisha chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Nadhani hapo unaelewa. Lakini watachonga masanamu na yale masanamu watayatia nguvu mpaka yataanza kuongea. Mtu akienda kuabudu yale masanamu unapata kwamba yanajibu. Unaona sasa, na ule wakati ndio itatokea hivi mpaka huyu mpiga Kristo atapata nguvu na ataanza kutawala. Na baada ya kuwa ameanza kutawala, watu watapigwa ile namba 666, na hapo ndipo sasa kiongozi ama mpiga Kristo atakuwa ameanza kutawala dunia yote. Najua umeelewa kile ambacho nimefundisha siku ya leo, na ni vizuri kujiadhari, kwa maana siku hizi tunaishi ni siku za mwisho. Mpinga Kristo yupo na anaendelea kuchukua mifumo tofauti tofauti ya ulimwengu, mifumo kama ya afya. Ukiangalia korona imetokea katika mfumo wa afya, mifumo ya ulinzi, mifumo tofauti tofauti. Anaendelea kutawala ama kuichukua hiyo mifumo ili baadaye aone kwamba ametawala dunia yote. Kwa hivyo mpiga Kristo yupo leo na anaendelea kujijenga. Upo wakati na sio kitambo kirefu anakuja kuongoza dunia. Angalia sana njia unayoifuata, kwa maana mimi nimepewa huu ujumbe ili nikikueleza upate kufuata Yesu Kristo, kwa maana ndiye mfalme wa wafalme, na baadaye atakuja kupiga tawala za mpiga Kristo na atasimamisha utawala wake wa milele na milele. Barikiwa.